Karibu kwetu. Mimi naitika kwa jina la MASKA Georgette. Maana mie siku moja niliona tunaitwa kumkutano ya wapaku. Wapaku wanatufundisha kama ni kundi ya wazazi wenyewe wanalima na hawatosheki. Kisha tukaanza kundi ya wapaku ya kusema tukue tunalimia fasi moja kutafuta mamboga za malegime kusaidiana na sombe yenyewe tunakulaka. Sasa tulikuwa tuko tu pale mbya kulima mashu na zengine malengalenga, tukaona kama kukatokea gari mbili za World Vision. World Vision nao wakakuya wakatutembelea, bakajunga na sie, bakatufurahia, bakaona kama wanapenda batuongezee tena mafugo ya lape, bakanipatia lape mbili za dike. Wakati walinipatia zile lape mbili za dike, nikafurahi sana, nikaona ni sherti nilikuwa naenda tu kutunza zile malape na mayani ya mashamba na chakula ubia himubindi soja kidogo kidogo. Sasa leo hii niko najikuta raha, mimi naona kwanza mwangu bwanangu naye alikuwa havihangaikia, lakini leo naye anaanza jikusudia kuleta majani juu ya kuzifurahia, kuona tutapata faida ndani mule, tutapata mule faida ya kusaidia wakati tunachoka kukula ile sombe omwe, tunakamata hata moja hata dume tuna, kama inapatikana mule tunaikula, tusikule sombe ile siku. Tunaweza ona mwanafunzi anakosa makuta ya kumsaidia kwa masomo, tunaujisha hata moja inatusaidia kulipia mtoto masomo bie kumuuzia biki. Tunaweza ona namna gani tulishaanza sasa. World Vision ilitufundisha tena namna ya kwenda mwaveke, tukaanza mwaveke zetu, kisha mimi niko mwaveke numero ya upendo, niko numero 4. Kukua numero 4 pale banatuambia kama tunaweza pata na faida mwile malape, tunaujisha kwa tamoja naye inatusaidia kutia akiba mwile kundi ya aveke, kundi yetu ya hapa kwa Pakuka Senker. Ile njo yenyewe niko naona faida mle ndani na furaha ishakuwa mnyumba kwa watoto juu ya matendo mema yenyewe tuko naona ba World Vision batuletea. Tunashukuru ba World Vision, Mungu akona tembea mbele yao na kuwaongezea baraka, kwa kuwa zile baraka wakiongezewa nazo kwa Mungu ni sie wenyewe tena tutakula ile matunda. Mungu abariki kazi za World Vision.